Ikiwa leo ni siku ya wazee duniani ambapo kitaifa inaadhimishwa jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu George Simbachawene amesema kuwa nchi ya Tanzania imeingia kwenye doa kubwa la mauaji ya wazee kwa mwaka 2022. Simbachawene amesema hayo leo Jumatatu Oktoba 3 mwaka 2022 wakati alipomwakilisha Waziri Mkuu kwenye maadhimisho ya siku hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Mashujaa jijini hapa.
Katika juhudi za kupambana na ukatili nchini ikiwemo ukatili kwa wazee, serikali imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 hadi 21-22 na mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji kwa wazee wa mwaka 2018-19 hadi 22-23. Takwimu kuhusu hali ya mauaji kwa wazee zinaonyesha kuwa mwaka 2021 nchi yetu ilikuwa shwari, hakutokea tukio lolote la mauaji kwa wazee. Hata hivyo, kwa mwaka huu 22 mwanzoni, nchi yetu imeingia katika doa kubwa kutokana na mauaji yaliyotokea kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi pamoja na imani za kishirikina, kama ambavyo tulivyomsikia mwenyekiti wa Baraza la Ushauri wa Wazee alivyozungumza kwa masikitiko makubwa. Mabibi na mabwana, mikoa ambayo matukio haya yametokea ni pamoja na Singida, wilaya ya Iramba, ambapo tulipoteza wazee watatu kwa siku moja kwa kuchomwa moto na wote wakiwa ni wanawake. Mkoa wa Ruvuma, mzee alizikwa akiwa hai. Mkoa wa Mbeya, mzee aliuliwa na mwanaye. Ninaomba nitumie fursa hii kuwapa pole wote waliopotelewa na ndugu na jamaa zao kupitia mauaji haya, na Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amina. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ni kwa sababu hiyo ninaomba nichukue nafasi hii kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi wote kwa ujumla kuhakikisha kuwa serikali inatimiza wajibu wake wa kuwatunza wazee ili kuendelea kuhakikisha usalama dhidi ya matukio haya ya kikatili. Jamii yote tunahusika, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinahusika, na ni bora kushiriki na kuhusika katika kukinga matukio haya. Matukio haya hayajianzii tu mara moja, ni dhahiri yanakuwa na dalili zake. Sote tushirikiane, wananchi, viongozi wetu katika jamii, lakini pia viongozi wa dini. Mambo haya huanza kama masiara, lakini baadaye yanakuja kusababisha mauaji, na sote tunasema walikuwa wanafanya kama utani, walisema baba yao kafanya hivi, baba yao kafanya hivi, lakini jamii tunakaa kimya. Tunao wajibu wa kuzuia kuliko kunung'unika na kusikitika na kuomboleza baada ya matukio haya kuwa yametokea. Nizungumzie sasa makazi ya wazee. Serikali pia imeendelea kutoa huduma ya matunzo kwa wazee kwenye makazi 14 yanayomilikiwa na kuendeshwa na serikali yenye jumla ya wazee 265. Na pia kukarabati makazi ya wazee na wasiojiweza ambayo tayari makazi 7 yamekarabatiwa ikiwemo Nunge Dar es Salaam, Njoro Kilimanjaro, Fungafunga Morogoro, Magugu Manyara, Kilima Kagera, Kolandoto Shinyanga na Sukamahela Singida. Aidha, makazi ya wazee Misufini Tanga yamepata huduma ya maji na umeme kwa mwaka wa fedha 21/22 na kwa sasa serikali iko katika maandalizi ya ujenzi wa majengo mapya ya makazi ya wazee Misufini Tanga. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, katika kuboresha huduma kwa wazee, serikali ina mpango wa kuanzisha makazi ya wazee kikanda na kutoa elimu kwa jamii ili familia ziweze kuwalea wazee wao Na wale wachache watakaokosa huduma katika familia kupata matunzo katika makazi haya. Vile vile serikali iko katika mchakato wa kuanzisha miradi katika makazi ya wazee ili makazi hayo yaweze kujiendesha na kupunguza utegemezi kwa serikali. Hapa hatua hizi tunazochukua za serikali ni sehemu tu ya jitihada zinazopaswa kutekelezwa. Lakini bado mimi kwa maoni yangu ninadhani swala la kuwatunza wazee kwanza linaanza na familia, kwa utaratibu wa mila zetu na desturi zetu za kuwaheshimu na kuwatunza wazee wetu. Lakini pia inasogea kwa koo zetu. Hamwezi kuwa kwenye ukoo wenu mnaye mzee halafu hana matunzo, halafu akifariki kwa kukosa matunzo mnakuja na makamera, mnakuja na magari yenu mazuri, na wewe unasema yule alikuwa mzee wetu, unakuja na marafiki zako, lakini mzee yule si ajabu amekufa kwa tumbo lake kukosa chakula. Wazee wengi wanaathirika, unasema mzee huyu amepoteza hamu ya kula. Mimi sio daktari, lakini wazee hawapotezi hamu ya kula, wanakosa chakula mpaka matumbo yanafunga. Unasikia wazee wengi wanasema amesusa kula, amesema tu hali kwa sababu ya uzee. Nani kakwambia? Mmemnyima chakula, amestaafu kwa muda mrefu, tumbo limebana, chakula hakipiti. Halafu mnakaa tunasema ameacha kula, unampeleka hospitali anawekewa drip. Akiwekewa drip pale anafuka kidogo, akirudi huku baadaye uanze kumtengenezea uji kidogo kidogo, mtunze kidogo kidogo, mnafanyika tena, mnaondoka. Kwa hivyo nasema tuna tatizo kubwa katika eneo hili, na ni vizuri tukaweka mambo haya hadharani, kwa sababu pengine tunafikiria vifo vinavyotokana na kwa watoto, na tumeweka programu nyingi sana kwa watoto, lakini kwa wakina mama tumeweka programu nyingi sana zinazoendana na masuala ya uzazi na masuala yanayohusu wakina mama, lakini hatuna programu za kutosha kwa wazee. Rai yangu hapa, sisi kama serikali tumeanza kufanya haya, lakini waombe na wadau wengine tufanye yale ambayo yanaweza kuwasaidia wazee hawa, hasa katika eneo la lishe, matibabu na makazi. Mkuu wa mkoa hapa Rosemary Sinyaule, ukiamua kuwa na kituo hicho hapa Dodoma, ukiondoa kile kilichoko Hombolo ambacho ni cha serikali, unaweza kuwa na kituo chako, ukapata wadau wakakupa jengo, ukawaweka wale wazee wanaokaa humu hawana pa kulala, ukashirikiana na mamlaka zilizopo, wale watu wataishi vizuri, watakula, watalala pazuri, na Mungu atakubariki na utakuwa umeacha kitu cha kukumbukwa. Kila mkuu wa mkoa akifanya hivyo, kila dhehebu la dini likifanya hivyo, wazee hawa hawatakuwa wakiumia kwenye vijumba walivyofungiwa na watoto wao waliosafiri kwenda mikoa ya mbali, huku wakiwa hawana matunzo, wanangojea aje afe ili wauze mali wagawane. Na wengi wanauawa kwa sababu ya mali. Lakini serikali zipo, ya mtaa, ya kijiji, ya kata, ya wilaya. Ni kwa sababu hatuwatambui wanalalaje, wanaamkaje. Hebu tujenge utaratibu wa kuwatambua wanaamkaje, wanalalaje. Wazee hawa 3,000 kuja hapa Dodoma, na hapa si pengine ni 1,500 ndio wenyeji, lakini nusu ya hawa pengine wametoka mikoa ya mbali. Maana yake ni kwamba wazee wamejitambua, sasa wanadai haki yao. Na jukumu letu kama serikali ni kuhakikishia ulinzi na usalama wao. Jukumu letu kama jamii ni kuhakikishia ulinzi na usalama wao. Tushirikiane wote, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ninaamini tukifanya hivyo tutawasaidia wazee wetu, maana wazee ni ibada. Wazee wetu wakiwepo ni baraka. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kutimiza ahadi yetu hii njema kwao. Sasa nizungumze maeneo kadhaa ya msisitizo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniambia niyaseme.
Na ni sehemu ya maagizo kwa serikali lakini pia kwa wadau wote. La kwanza, wadau wote nchini kuunga mkono jitihada za serikali za kutokomeza vitendo vya ukatili kwa kuhakikisha kuwa kwa pamoja tunawezesha utekelezaji wa mikakati yenye lengo la kutokomeza ukatili dhidi ya makundi yote ikiwemo wazee, wanawake na watoto. La pili, mabaraza ya wazee kote nchini kushiriki kikamilifu katika juhudi za kutokomeza mauaji, kurithisha mila, maadili mema na uzalendo kwa jamii na kuhamasisha vijana na jamii nzima kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za uzalishaji mali na ulinzi wa nchi yetu. La tatu, wananchi wote kwa ujumla kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kutoa taarifa na kuwafichua wahalifu ili kundi hili linalotia doa nchi yetu liweze kudhibitiwa, na pale tunapoona viashiria vya uhalifu tutoe taarifa mapema kabla tatizo halijatokea. La nne, madirisha ya wazee katika hospitali, vituo vya afya na zahanati yaimarishwe na kuhakikisha huduma kwa wazee zinatolewa kwa kikamilifu. Aidha, nielekeze wakala wa dawa za serikali MSD kuhakikisha wanazingatia mahitaji muhimu ya wazee zikiwemo fimbo na viti na vifaa vingine vinavyoweza kuwasaidia wazee katika kutembea pindi wanapoagiza vifaa hivyo au madawa na kuvisambaza katika maeneo ya kutolea huduma za afya. Tano, halmashauri zisimamie kuhakikisha wazee wanakuwa na kadi za utambulisho kwa ajili ya kupata matibabu bure ili wasipate usumbufu. Sita, wizara isimamie kikamilifu uanzishaji na uendeshaji wa maeneo ya kulea wazee nchini ili kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa ipasavyo, pia haki za walengwa zinalindwa. Saba, wizara ikamilishe mchakato wa maboresho ya sera ya wazee ili hatimaye kuwezesha kuwa na mfumo wa kisheria unaosimamia masuala mahususi ya wazee na ili kutoa huduma stahiki. Nane, wizara kuhakikisha kuwa kuna mpango endelevu wa maboresho ya makazi ya wazee na kuboresha huduma zinazotolewa katika makazi hayo. Hii iende sambamba na kuweka utaratibu wa kutembelea makazi ya wazee mara kwa mara ili kubaini changamoto zinazowakabili na mahitaji yao. Tisa, wizara yenye dhamana na taasisi ya TASAF kuhakikisha inafanya tathmini katika jamii ili kuwabaini wazee ili waweze kuhakikishiwa wanapata huduma stahiki hasa zinazosaidia kuwatoa kwenye dimbwi la umaskini. 10, serikali imeendelea kuweka mkakati madhubuti wa kuhamasisha wananchi wote kwa makundi yote kupata chanjo ya ugonjwa wa uviko ili kujikinga na maradhi hayo. Miongoni mwa kundi ambalo limekuwa katika hatari ya kupata ugonjwa huu ni hili la wazee. Takwimu zimebainisha hadi kufika mwezi Agosti mwaka 2022 wazee wanaokadiriwa kuwa 1,713,072 sawa na asilimia 61 wamepata chanjo ya uviko ukilinganisha na wazee 2,805,541 waliokusudiwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.